Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ni Jumaa Disemba 22. Hii ni Sports Gear, hii ni PMTV na mimi ni Justa Julius. Leo hii ndani ya Sports Gear tutakuwa tunaangalia matukio mawili tu makubwa, au niseme tunaangalia vilabu viwili vikubwa, na tutakuwa na gia moja. Kwenye hii gia moja tukiviangalia vilabu viwili, nitakuwa na Kelin pamoja na Dr. Mohamed. Leo ni kivumbi. Salimianeni kwanza, salimianeni.
Yeye ndio atakayeanza kunisalimia.
Na sawa basi Kelin.
Mimi si mwanaume.
Sio.
Salamu sio lazima, bali kipindi kiende vyema.
Ilimradi kipindi kiende vyema.
Exactly.
Kwa hiyo kusalimiana leo hakuna.
Hapana.
Basi Kelin, mambo mzima za siku, uko poa?
Poa vipi Justa? Mzima. Salama kabisa.
Dokta, mambo?
Yes. Niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea kupumua.
Unaendelea kupumua eh?
Yes, na nimejaa hapa kama pishi la mchele.
We, vizuri kabisa.
Yes kabisa. Niko poa kabisa.
Nakuona. Naona leo mmeamua kupumzika kwanza kwenye uniform zenu wote wawili. Yaani mmeona kuna maisha mengine zaidi ya Sunderland na GSM.
Hapana, kuna moment unaamua kuwa off jezi. Yes, kutokana na sehemu ambako unakwenda, kutokana na shughuli ya siku hiyo ambayo unakwenda kuifanya.
Okay.
Yes, leo ukizungumzia pia ni Friday. Yes, kwa sisi Waislamu ni siku ya dini, ni siku ya ibada, kwa hiyo lazima ushiriki ibada vyema. Yes, kwa hiyo kuna mazingira ambayo huwezi kuingia kwenye ibada ukiwa umevaa jezi. Kwa hiyo that's why leo nimevaa hivi ambavyo nimevaa.
Okay. Sawa. Kelin, tutakutana yale maeneo leo eh?
Hapana, leo nasafiri naelekea Dodoma.
Unaenda Dodoma leo.
Tuna mechi kesho.
Okay. Kwa hiyo safari lazima.
Yeah. Lazima ilipo Yanga nipo. Kwa nini sisafiri?
Unaenda na nani?
Nitapanda basi.
Unapanda basi?
Yeah, napanda Shabibi ya saa 10.
Okay.
Yeah.
Nikajua labda kuna tawi au mna uzio
Yeah, kuna matawi yanatoka lakini safari hii nasafiri peke yangu.
peke yako.
Yaani maana yake ana sponsor, sio sababu peke yake, maana yake ana sponsor.
Tutakutana Dodoma.
Kuna vitu ambavyo havitaki kuonekana eh?
Yaani kwamba ndio maana nakwambia Shabibi maana yake ana sponsor.
Sawa, Kelin anasafiri. Anaenda Dodoma.
Hata mimi nasafiri.
Unaenda wapi?
Naenda Kigoma kwa ajili ya mechi ya Mashujaa na kwa Tabora kwa ajili ya mechi ya Kitayose.
Dr. Mo hajawahi kusafiri.
Alafu narudi hapa kuelekea Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup qualification.
Mbona kama umezipangilia tu nani?
Wewe ukiangalia Azam TV wakati Simba anacheza na Mashujaa, utaniona pale Dr. Mohamed Hamis na mtangazaji atanitaja. Dr.
Kigoma lazima.
Mohamed Hamis pale namuona yuko jukwani pale. Kwa jukwaa
Kigoma amefurahia safari kwa sababu tukiangalia hii ni season ya holiday, tukiwa tunamaanisha kuna Christmas, kuna New Year. Kwa hiyo amepata kitonga aende nyumbani.
Anaenda nyumbani.
Lakini ingekuwa ni mwezi wa 10 na hakika asingesafiri.
Asubuhi.
Dr. Mo mnamjua, mnamsikia.
Mngekutana naye hapa hapa mjini.
Hiyo Zanzibar ndio namuona tu Simba ikifanikiwa kufuzu ndo mtamuona Dr. Mo Zanzibar.
ananisemea yeye.
Alishawahi kusema anaenda Misri na kwenda tukamkuta yuko Sinza anaangalia mpira.
Ni kweli sikwenda.
Sasa chuma hicho.
Kwa sababu bosi wangu hakunipa ruhusa. Sasa wewe kati ya bosi wako nani mtabe?
Okay. Huwezi bosi apingwi.
Lazima mheshimu bosi. Bosi anapingwaje?
Bosi apingwi. Bwana, sisi leo tuna game moja, tunakuja kuzungumza game za weekend, tunakuja kuzungumza matukio ya Simba na Yanga. Kuna pole hapa tutakuja kumpa Dr. Mohamed. Ila sijui kama ni pole kwake au ni hongera.
Pole gani? Pole ipi?
Kwenye game yetu ya kwanza. Haya, twende basi tukaipole game ya kwanza siku ya leo. Yes, tunaipole game ya kwanza tukiwa sambamba na PMBet ambapo promotion inaendelea ya Royal Sports. Kuendelea kubashiri, kuendelea kutengeneza mikeka, kuendelea kubeti mechi kunaendelea. Na unavyoendelea kubashiri kwa kupitia PMBet, basi kwa yule ambaye anajikusanyia points nyingi zaidi kwa wiki nzima kwenye mikeka yake ambayo anakuwa ameitengeneza, huyu anaweza kuwa mshindi wa kwanza ambaye anaweza kuondoka na zawadi ya pikipiki kutoka kwetu PMBet. Hii inakuwa ni tofauti kabisa na ile pesa ambayo unakuwa umeivuna kupitia kwenye mikeka yako. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, weekend hii mechi zipo za kutosha. Kuanzia leo tunavyozungumza, kesho, kesho kutwa, yani mechi zipo za kutosha. Kwa hiyo endelea kutengeneza mikeka yako ili pale ambapo wiki inafungwa, basi wewe unakuwa ni mmoja kati ya wale washindi 100 ambao wanazawadiwa na wanatambuliwa na leaderboard ya Royal Sports, ikiwezekana kuwa mshindi wa kwanza ambaye anaondoka na pikipiki. Pikipiki zinatoka kila wiki. Hiyo ndo point ya wewe kuondoka nayo, alafu unatakiwa ukaifanyie kazi. Dr. Mohamed, kuna taarifa kwa umma ambayo ilitoka jana.
Yes.
Kelini, uliiona nayo eh?
Yes.
Niliona. Niache kuiona tena.
Uliiona? Lazima uione. Ni Nasoro Kapama pamoja na Chama.
Yes.
Ndio taarifa ambayo ilitoka.
Yes.
Nataka nianze na Keldin. Taarifa hii kwanza wewe ulivyoiona, yaani kabla ya Dr. Mohamed.
Yusa, naomba aanze kwanza Dr. Mohamed.
Ah, Dr. Mohamed mimi namfahamu.
Bora aanze yeye ili nimpige nondo.
Ah, bora anze yeye.
Eh.
Sawa. Dr. Mohamed, kwanza kabisa mimi ninachofahamu kabla hata hajazungumza, lakini naomba nimsemee, niwe msemaji wake.
Sawa sawa.
Taarifa ile imemfurahisha kwa Dr.
Yeah.
Mohamed. Sijazungumza naye, lakini nilishakaa naye kufanya interview kadhaa hapa, nilishamsikia malalamiko yake.
Akimkataa Chama. Iko wazi, inajulikana.
Mimi imenifurahisha kwa sababu yes, unapozungumzia football professionalism kuna misingi ya kuishi nayo. Yes, inapotokea mchezaji, mimi nilikuwa pale mechi ya Benjamin Mkapa wakati Wydad Casablanca anacheza na Simba. Wakati ile moment ya kupasha misuli kuelekea mchezo, wachezaji wameingia pale uwanjani, alikuwepo Matola mmoja wa benchi la ufundi pamoja na Kamari na assistant coach pamoja na Daktari Edwin. Mwalimu wa Kamari, mwalimu wa viungo alikuwa anatoa session fulani za program ya mazoezi kufanya kabla hujaelekea kwenye mchezo. Kuna kitu alikwenda kuzungumza na Chama. Mimi nilikuwa VIPA pale, sikusikia umeongea nini, lakini tunasema verbal language. Yes, au non verbal language huwa inatumika. Yaani kwamba lugha ya ishara ilitumika pale kuona kama Chama anarusha mikono na beji alikuwa ameivaa akaweza kuitupa chini, akadunda mpira chini kwa hasira. Maana yake kulikuwa kuna kupishana kwa kauli baina yake yeye na mwalimu Kamari ambaye ni kocha wa programu ya mazoezi, yani kocha wa viungo. Baadaye Selemani Matola akaenda kumfuata Chama kumplease bana, achana na situation na nini, akawa anapiga piga hivi, Chama bado anaendelea kurusha nini? Kurusha mikono. Then Henock Inonga Vane Baka akatoka akaenda kumplease mwalimu Kamari naye tulia na nini, baadaye hilo swali likawa limeisha.
Limeisha.
Shida ilianzia pale. Nadhani tafasiri ya haraka haraka ya lugha ya kimazingira au lugha ya kimuonekano ni kwamba kulikuwa kuna maneno ya kurushiana kati ya Chama na mwalimu wa viungo.
Mwalimu.
Inawezekana mmoja hakutaka kumuelewa mwenzake, umeelewa? Baada ya game kuisha, yes, kuna mzozo huo ulitokea tena dressing room kule kati ya Kamari na nani? Na Chama.
Na Chama.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikwenda kule kwenye gari la wachezaji, baadaye nikaa nimeona Chama na shauti, baadaye akawa anaongea na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Baada ya hilo tukio tokea kutoka kambini wa Mwalimu Kamari aliripoti hiyo taarifa kwa Benchika ambaye ndio kimsingi ndio bosi wake. Unanielewa? Kwa hiyo Benchika baada ya kupata hiyo taarifa akaifikisha kwa management ya Simba, na jana management ya Simba ilikaa asubuhi kulizungumzia hilo swala la kinidhamu na maamuzi ambayo alitoka chini ya CEO wetu Imani Kajura. Kwanza ni kulipeleka hili swala kwenye kamati ya nidhamu ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wetu Kamanda Suleiman Kova kwa ajili ya adhabu stahiki dhidi ya wachezaji hawa wawili. Lakini kingine wao kama uongozi wakachukua wakati swala linashughulikiwa kwa kamati ya maadili ni kumsimamisha kazi yake huyu kijana kwa ajili ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo ndo adhabu ikatoka. Hiyo ni kwa upande wa Chama.
Lilifikishwa kwenye kamati kwa ajili ya kuadhibu kwa kile ambacho amekifanya.
Yes, sasa taratibu ziko hivi. Wakati kamati wewe tuhuma zimepelekwa kule dhidi yako, kiutaratibu unatakiwa usimame majukumu yako ya kikazi ya kila siku. Ndio utaratibu huko. Kwa hiyo kilichotokea kwa Chama sio adhabu. Kwamba ni adhabu imetoka. Kilichotokea kwa Chama ni utaratibu wa mashtaka kusikilizwa. Yes, unapokuwa mtumishi wa umma kwa mfano, unatuhumiwa na mashtaka mahakamani, unatakiwa step down kwanza kazi, ukae pembeni, unapisha uchunguzi ufanyike na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho kitokea kwa Chama kwamba kapelekwa kule kwenye kamati ya maadili, kati ya uongozi wa Simba unamsimamisha kazi kwanza mpaka wadhihirishe kule kosa alilofanya, adhabu yake ni ipi, ndio from there ataendelea majukumu yake au hatoendelea kulingana na adhabu ambayo itatoka kwenye kamati ya maadili.
Majibu yakirejea uchunguzi ukabaini kwamba Chama alikuwa sahihi kwa kile alichokifanya.
Itakuwaje?
Kwamba alireact kutokana ameona labda kuna vitu ambavyo alifanyiwa maybe ni unfair, ndio yeye akareact vile.
Professionalism, mimi nimepitia jeshini. Unaelewa zuri? Unapokwenda kwenye uwanja wa kivita, unaelewa zuri? Nakumbuka Kanali Mwalongo pamoja na Mabeho walikuwa wanatuelezea pamoja na Meja Mahebe pale Makongo, wakati tunasoma Makongo, kwamba unapokuwa kwenye uwanja wa vita, unapambana na adui yako, hata kama ikitokea wewe na ndugu yako yani nyinyi ambaye mko kwenye troop moja au kesia moja mmetofautiana, hamtakiwi kuonesha reaction pale, kwa sababu unapoionyesha ile pale tayari unampa mwanya adui kubeat easy.
Unanielewa? Chama hata kama angekuwa amekosewa kiasi gani, mnakwenda kupambana mechi ambayo inahitaji maamuzi dhidi ya Wydad Casablanca. It is a final game. Ni mechi ya fainali ambayo Simba inaamua hatima yake msimu huu, kama inakwenda kufungasha vilago au inaendelea mashindano ya kimataifa. Kulikuwa hakuna sababu ya yeye kureact pale, kuwaonesha upinzani kwamba wale tayari wameshaanza kuitrafiana psychological mentality ingeweza kubadilika. Unanielewa vizuri? Kwa hata kama alikuwa ameumizwa Chama, hata kama mwalimu Kamara alikuwa haiko sahihi, Chama ndio mwenye usahihi. Chama kupasa kuonyesha hiyo reaction, alafu unaonesha openly kwa mashabiki tumejaa pale, tunaona kile ambacho kimeendelea ni kupokwa kwa maadili au ni kukiukwa kwa nidhamu ya hali ya juu sana kiutendaji. Sisi tumefundishwa hivyo, unanielewa? Ndio maana mimi nilikuwa nikifika shuleni pale Makongo, by that moment nasoma, Kamanda Steven anakuambia, "Mohamed, nenda push up 10 chini."
Okay.
Uulizi za nini? Unaenda kwanza push up 10 kwanza chini, alafu ukimaliza, "Kamanda, nimekosea wapi?" Anakuambia suruali yako iko imeteremka, pandisha juu. Sio, unaelewa vizuri? Yes, ndio tumefundishwa misingi hiyo ya kuobey kwanza.
Sasa hiyo ni jeshini.
Alafu baadaye jeshini ndio nidhamu inatengenezwa duniani kote. Kwa hiyo Chama hata kama alipaswa alionewa, kuna njia sahihi za kuaddress matatizo yake dhidi ya mtendaji mwenzake wa klabu ya Simba.
Sasa
Kwa mfano, Chama ameonewa na Mwalimu Benchika kwa mfano. Unafikiri anatakiwa afanyaje? Ni kuona uongozi wa Simba. Anaanzia kwa meneja Michael Gende. Bwana, mimi na Benchika nahisi kama ananionea. Kuna moja
Lakini hapa tunamzungumza binadamu ambaye ana hisia. Hapo tunamzungumza, yani hapo hatuzungumzi tu
Ana moyo ambao unabeba vitu vingi pia.
Yaani hatumzungumzi tu Chama kwamba huyu mtu tu yeye ni mchezaji huko pale anatakiwa atii. Huyu tunamzungumza binadamu ambaye kwanza viungo vyake viko timamu, anaweza kureact kwa namna yoyote ile ambayo binadamu ukimwendea vile jinsi ulivyomwendea na yeye anaweza kurudi vile anavyorudi.
Hapana, ingekuwa maisha yanataka hivyo kwamba tungekuwa tushaua watu wengi sana. Je, hawa wanaoshika hawa polisi ambao wanashika bunduki barabarani kwamba ukimkosea kidogo tu akupiga bastola.
Sasa hao sasa wanakuwa wako na mafunzo. Ndio maana umezungumza jeshini, mimi nikakwambia jeshini ni tofauti.
Yes. Ustaarabu pia wa mwanadamu tumefundishwa na dini.
Justa, tunataka kujua kuhusu Kapama.
Umesikia? Tumefundishwa kwenye dini. Wewe acha kelele. Umefundishwa kwenye dini. Unaona vizuri? Tumefundishwa kwenye dini. Wewe ni dhehebu labda Ukristo. Ukristo na Uislamu umeelezea misingi sahihi ya kuishi, kuishi kwenye jamii, kuishi na familia, kuishi na jamii na kuzunguka. Hakuna misingi yote ya dini, na wote tuna dini. Kuna misingi yote ya dini ya mimi ukinikosea nikupige. Yesu mwenyewe mwana wa Israeli, sisi tunamuita Nabii Isa, alisema akupiga shavu ngumi shavu kibao shavu la kushoto mgeuzie la kulia.
Mgeuzie na kulia.
Maana yake nini? Katufundisha maadili jinsi ya kuishi, tuepukane na hizi mihemko ya nafsi kwamba Justa kanikosea hapo hapo naanza kupiga vibao, ndio utaratibu? Hapana, hata kama ni mwanadamu tumefundishwa kuna engo zote. Ukienda kwenye dini tumefundishwa, ukienda makazini kuna ethics, professionalism za kazi zinaelekeza. Justa leo uko sana shambani, mnaweza kupigana?
Hapana.
Hata kama umekukwaza utakasirika moyoni, baadaye utaaddress kwa bosi wako, huyo bana, mimi Shabani kanikosea au Peter kanikosea, tunafanyaje? Atawaita wawili, mtakaa chini, mtasolve. Hiyo ndio inavyokuaga. Kwa mimi ni mwanadamu, naweza nafanya kazi na Kerim, amenikosea ndio nimpige ngumi hapa. Utaratibu hauko hivyo, kwa sababu pale anaporusha mikono mbele za watu ni ukosefu wa nidhamu.
Mbona hapa?
Ndio maana sisi zamani wakati tunakuwa tumefundishwa kwenye familia, hata mkubwa akikosea unazingishwa wewe.
Okay.
Unaweza ukakaa kwenye mazingira mnakula kwenye chakula, baba au mama akatoa hewa ambayo sio nzuri, anakuzingishia wewe, mtoto acha hizo. Unaweza na unakubali. Kwa sababu gani? Tumefundishwa kukidhi kuficha aibu za wakubwa, lakini hujakosea wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Chama alikuwa na proper way, proper route ya kupitisha changamoto yake yeye na kiongozi au na bosi wake au na mwalimu wa viungo kuenda kwenye uongozi ili uongozi uje na solution.
Sawa.
Sasa kama uongozi usingemsikiliza na kuja na solution ambayo ingempa majibu mazuri na faraja Chama, ndio hapo angeweza kureact na kila mmoja akisema wao walikuwa na haki ya kureact. Tuje kwa Kapama sasa. Kapama amegomea kwenda mazoezi.
Ni kweli.
Anasema mimi siendi mazoezini kwa sababu sipangwi mechi.
Na ni kweli.
Na ni kweli kweli hapangwi. Kapama huenda alikuwa na hoja ya msingi, isipokuwa hoja yake ameshindwa kuiaddress vizuri. Unanielewa vizuri? Kwa nini nakwambia alikuwa na hoja ya msingi na ameshindwa kuiaddress? Kapama kwa kukaa muda mwingi benchi alikuwa na room ya kwenda kuonana na meneja wa club Michael Geni. Bwana, shida kuonana na CEO. Shida ipi? Sipangwi muda mrefu, mimi nafanya tu mazoezi lakini kwenye benchi si shida ni nini? Kama naonekana sitoki hapa, sitoshi, basi nitolee hata kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Alikuwa na hiyo room na misingi ya Simba iko wazi.
Wachezaji wengi wanapataga shida, wanamuona manager Igendi, wanakwenda ofisini kwa CEO, wanatatua matatizo yao. Unaelewa vizuri? Kuna mchezaji mmoja hapa alipata shida kidogo hapa. Alikuwa na shida ya usafiri wa gari. Gari yake ilipata shida. Akawa anataka gari, hela mshahara hajafika, signing fee ashamaliza, anafanyaje? Akabidi amuone Michael Igendi. Michael Igendi akawasilisha kwa CEO Simba, CEO kama njoo gari tu. Kesho njoo kachukue gari showroom. Wameenda wamempa gari mpya. Hizo ndo changamoto zinazotatuliwa kitaasisi, lakini sio kwa miemko. Kwa hiyo Kapama kugomea mazoezini at the same times while timu yako na kulipa mshahara kila mwezi, unamkosea bosi wako. Hivi wewe nikuulize swali. Wewe umeajiriwa hapa, si ndio? Umeajiriwa? Umeajiriwa boss kila mwezi anakupa mshahara. Lakini ukifika hapa ufanye kazi, hakupi majukumu ya kufanya kazi. Wewe unaathirika nini?
Nakasirika nini?
Unaathirika nini?
Kwa nini unilipe sasa?
Yeye boss amekuajiri sawa kazi, amekuajiri kazi kwa ajili ya moja mbili. Lakini kile ukifika hapo wewe ufanye kazi, kazi yako tufika hapa.
Sasa mimi nitakuwa na uhakika gani wa maisha yangu kama hapa kazi sifanyi alafu nalipa?
Ukifika Lakini mshahara unapewa.
Hapana, maisha haitaki kwenda hivyo.
Wewe sasa unataka umuoji bosi wako. Bosi, mimi unanipa mshahara sawa kwa wakati mzuri at the right time, lakini mbona majukumu ambayo umeniajiri nayo mimi sifanyi? Kuna shida gani? Ili umsikie bosi wako anasemaje. Unanielewa vizuri? Lakini sio kufutua tu wewe ukae sasa nyumbani, mimi siendi kazini. Basi kazi gani hiyo? Bosi ananipa tu mshahara afu mimi kazini, afu kazini sifanyi kazi yote, unalala nyumbani.
Si ndo passionate hiyo?
Unaikosea ofisi. Chachama Kapama alipaswa aongee na viongozi wa Simba kwamba mimi sichezi japo mshahara napewa, nafanyaje, kuliko kujigomea kwenda mazoezini. Kocha anakuambia leo na mazoezi fulani program, wewe Kapama au jina lake umemdharau. Mwalimu shika chukua jina lake, kaambia uongozi, mchezaji yule nimwambia aje mazoezini amekataa, na leo siku ya tatu aje mazoezini. Uongozi wa Simba umechukua stahiki, haki stahiki imepewa kamati ya maadili, wataamua.
Kwa hiyo kama maamuzi yatakavyokuja kwa namna yoyote ile mnayapokea.
Sisi tuko tayari, yani maamuzi yote yanakuja klabu ya Simba. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ana kile kikadi cha daladala.
Umeelewa? Mimi ni mwanachama wa Simba Unaona?
Sports Club.
Hebu ficha hiyo kadi yako.
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Leta nihakikishe.
Kama wanafunzi.
Unaona? Ni mwanachama wa Simba Sports. Mimi nashiriki vikao, mkutano mkuu yote unajua wewe, mkutano mkuu wa wanachama, mkutano mkuu wa uchaguzi, napiga kura kwa viongozi wote na kura yangu ni ya thamani kubwa. Unanielewa? Na sisi ndio wale unahisa 51%. Unaelewa vizuri? Mimi nipo kwa ajili ya klabu ya Simba kwa sababu watendaji wote wanapita na kuondoka.
Nimeona reaction ya mashabiki wengi wa Simba kwenye ile post ya taarifa ile. Watu walikuwa wanasema, unakuta mtu anaandika hakuna mtu mkubwa zaidi
Aondoke.
Ni kweli hakuna mkubwa zaidi ya taasisi.
ya taasisi, aondoke, Chama aondoke. Sasa umefikiria.
Sasa unajua mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kadi yangu hii hapa. Yes, yani ni mwanachama die hard fans wa Simba na mikutano yote mikuu nashiriki. Na mkutano tarehe 29 mwezi wa kwanza nitakuwepo pale. Tashiriki Dr. Mohamed Hamis. Kwa hiyo tunapozungumzia klabu, sisi tupo kwa ajili ya klabu kwa sababu watendaji wote tunaona wewe. Hata Mohamed Dewji kuna wakati ataondoka Simba, inawezekana kwa sababu ni mwanadamu, lakini taasisi itaishi. Simba ina miaka 88 plus. Unaona nzuri? Kwa hiyo tulikuwa wachezaji wakubwa zaidi ya Chama. Unapozungumzia Popa, Ali Mbwana Samatta kapita mikono Simba Sports Club. Saizi amecheza Ulaya. Hakuna mchezaji wa Tanzania mwenye CV kubwa kama Mbwana Samatta. Unaelewa vizuri? Wachezaji wakubwa walikuwa pale Simba. Kuna mtu mmoja kwa Patrick Mutesa Mafisango, Mwenyezi Mungu amrehemu na ilaze roho mahali pema peponi, amin.
Amen.
Alikuwa ni bonge moja la kiungo fundi sijaona. Kulikuwa na mtu mmoja tu Haruna Moshi Bobani, alikuwa na Denmark akarudi Tanzania kuja kucheza Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi walipita Simba, watendaji wengi walipita Simba. Senzo Masa Masingiza alikuwa ni one of the best CEO ambaye tushakuwa naye, alipita Simba na akaenda kwa wenzetu hao kwa mkono wa pili, mwisho wa siku akaondoka. Kwa hiyo taasisi inaishi ila watu hawadumu.
Hawaishi.
Unaona? Kwa hiyo Chama hatukatai mchango ambao ameipa klabu ya Simba, ni mchango mkubwa sana so far mpaka dakika hii, unaelewa? Lakini ikifika kuna sababu ya kuondoka, Chama anaweza kaondoka, aondoke tu kwa sababu tayari amesha deliver ya kutosha. Na unajua iko hivi, mazoea yanajenga tabia. Yes, na hatupaswi kuishi kwa mazoea. Chama kwa sasa hivi ameshajiona ni mkubwa zaidi ya klabu ya Simba. Yes,
Ukubwa ambao amepewa na nani? Kwani ukubwa mtu anajipa tu mwenyewe?
Kosa walilianza wao.
Unajua iko hivi, unajua mashabiki wa Simba ni true lover. Ni true love, wana mapenzi ya kweli na wachezaji wao. Mashabiki wa Simba wakikupenda, Justa, utaishi kama vile uko peponi.
Wanapenda kupitiliza. Ndio maana kulikuwa kuna kauli zinakuja hapa wakati Robertinho amekuja Tanzania na Simba kwamba Chama Robertinho afuate aingie kwenye mfumo wa Chama. Unaelewa? Hizi kauli zetu na mashabiki sisi wenyewe.
Kama hiyo.
Unaona? Ni kwa sababu ya mahaba alipitiliza.
Nakumbuka ile Robertinho achague aondoke yeye.
Lakini leo hii nakuuliza mashabiki wa Simba, Chama anaanzia benchi hii mechi ya tatu. Mechi ya Jwaneng Galaxy Benchika amemweka benchi, unakumbuka? Kuna shabiki wa Simba sikia pia kelele. Wameshaanza kuwa upstairs. Unaona vizuri? Mechi ya Wydad Casablanca away, Chama kaanzia nje, mashabiki wa Simba fresh. Na sasa hizi Chama akifanywa sub hakuna malalamiko, sababu tayari watu washaanza kujua kwamba mpira una ethics zake. Wache professionalism ifanye kazi. Mwalimu na benchi la ufundi wale wamesomea, wana vyeti, tuache taaluma yao ifanye kazi, na sisi mashabiki tubaki kwenye engo ya kusupport timu. Kazi ya mshabiki ni kazi kushangilia timu yako na kuizomea Utopax.
Mbili.
Hiyo ndio kazi kubwa nini ya mashabiki. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba wajikite hapo, tupende klabu. Wachezaji wanakuja na kuondoka. Hawa hapa mfano walimpenda sana Faisal Salum, yeye yuko wapi? Si yupo Azam.
Kwanza.
Walimpenda Fiston Kalala Mayele, leo yuko wapi?
Yuko Pyramids.
Pyramids. Maana yake vitu wachezaji hawadumu, ni waajiriwa, lakini klabu yenu hawa kama huyu ni mwanachama wa Utopax, huyu hapa ni mwanachama, huyu ndo atadumu. Akifa hizi hisa zake mtoto wake Remzaa anakuja kuzilisi. Mimi kwa mfano nikifariki leo, mwanangu binti yangu wa kwanza analisi hizi hisa za mzee ambazo nimeziacha pale klabu ya Simba, kwa sababu tuna hiyo option ya kupewa wanachama kununua nini hisa, lakini huyu hawezi kumlisi Chama, si unaweza, kwa sababu Chama atapita, wala hawezi kumlisi Fiston Kalala Mayele wala nani Faisal Salum Abdalla.
Okay.
Alikuwepo Yannick Bangala Litombo kwao au Autopwax, alikuwepo Juma Shabani, leo wako wapi? Si waliwaimba sana, wameondoka. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki tujikite hapo, tupende brand ya Simba ile.
Kwa hiyo mmejifunza.
Ile ndio mali yetu sisi duniani.
Mmejifunza kwa hiyo.
Sikiliza mwambie kitu. Alikuwepo Sir Alex Ferguson.
Utakuja kudondoka.
Unazidi kusogea mbele.
Alikuwepo mfalme mmoja wa soka duniani miaka hiyo. Wewe Jux sana nadhani ulikuwa hujazaliwa. Miaka hiyo dunia nzima ilikuwa inamuimba yeye David Beckham, alikuwa na unywele wake hivi, handsome boy huyo, ana miguu kama koreo. Alikuwa akipata foul tatu, foul za nje ya 18 zote ni kamba. David Beckham kuna ubora wake, kuna peak of success, kuna ubora mkubwa wa dunia.
Taratibu sasa.
Nike, kampuni kubwa kama Nike kampa udhamini mkubwa zaidi ya dola milioni 6. Lakini Alex Ferguson alikuwa akimpa maelekezo uwanjani, David Beckham anakwenda kufanya cha kwake.
Rudi nyuma simuoni kabisa.
Si unaelewa vizuri? Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sir Alex Ferguson akamwambia David Beckham, wewe ni star wa Manchester United hapa Carrington. Yes, big yes. Lakini kuna vitu nikikuelekeza kufanya uwanjani ufanyi. Unafanya ya kwako.
Unayojua wewe.
Unajua wewe una cost team. Mimi kama ndo mwalimu wa mpira wa miguu, fuata ya kwangu. Usipofuata utaondoka Manchester United. David Beckham kwa sababu ya kuwa ni star mkubwa, anaimba Manchester kote pale, akamwambia Alex Ferguson, mimi wana Manchester wananipenda kweli. Utaondoka wewe, nitabaki mimi mchezaji. Mwalimu Ferguson akamwambia kama mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu, basi utaondoka wewe, mimi utaniacha hapa. Kuna mechi moja UEFA Cup Champions League, UEFA Champions League, Manchester United alikuwa anacheza nakumbuka na Paul. Unaona vizuri? Beckham amepewa maelekezo na mwalimu, hakufanya kile ambacho amemwambia, akakost team. Manchester United ikatolewa kwa mashindano ya UEFA Champions League. Wameenda kwa dressing room. Sir Alex Ferguson akampiga ngumi David Beckham. Kaambia anapiga ngumi, kaambia nakupiga ngumi kwa sababu nilichokuambia ndio kile ambacho hujakifanya na umeikosti timu imetolewa kwa mashindano. David Beckham akagomea mazoezi, akakaa wiki nzima nje. Sir Alex Ferguson akamwambia nakuuza Manchester United. Na msimu uliofuata alimuuza akakwenda Real Madrid. Ufalme wa David Beckham kuanzia hapo ukawa umeishia hapo. Maana yake nini? Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya nani?
Kelin. Kelin.
Yeah.
Ile halionekani kwa Yanga sasa hivi.
Yeah, na kwa nini halionekani kwa Yanga?
Halipo. Sasa hapo mimi nataka umpe elimu Dr. Mohamed. Ni wapi ambapo mmefanikiwa?
Anipe huyu, anipe elimu, anajizungumzia yeye.
Yaani ni wapi ambapo wao wamefanikiwa? Msikilize, si ndio?
Kwa nini Yanga tumefanikiwa katika ku maintain nidhamu ya wachezaji?
Nyinyi si
Tulikubali transformation kwamba kabla ya kufika kwa CEO kuna sehemu unatakiwa ufike utoe malalamiko yako, na yule mtu ana kibali cha kusolve malalamiko ya wachezaji, kwamba yeye atapeleka tu feedback kwa CEO, hapeleki tena malalamiko, tofauti na upande wa pili. Kwa mimi naweza nikasema kwa Chama, sio tu kwenye mechi ya Wydad hapa nyumbani, Chama alianza kupoteza spirit ya uchezaji toka kwenye dabi.
Nilikuwa kama sio huyu ni mzee wa saluti. Niliambia katika mwaka ambao sijapata ladha ya dabi ni mwaka huu. Kwa sababu key players ambao tulikuwa tunawategemea upande wa pili waje waonyeshe chachu kwenye dabi hawakuwa kwenye form. Wa kwanza tunamuongelea ni Clatous Chama. Chama alikuwa anacheza imbali dakika 90 ziishe. Na alikuwa anacheza azifu anatamani atoke. Hatukuelewa ni kwa nini hakuwa na spirit hiyo. Na kuanzia pale mashabiki wa Simba wakaanza kulalamika. Mpaka ikawapeleka mbali zaidi, wakasema baadhi ya wachezaji wameuza mechi. Wakati wanasema hivyo wakasahau kwamba Yanga hii wanaoiongelea ipo kwenye quality yake. Pale ndo spirit ya Chama ilipoanza kupotea.
Na dokta naye akiwemo, unakumbuka hapo ulimtajia hadi wachezaji ambao sawa.
Ndio kweli ile mechi tuiache sababu italeta mgogoro. Ile mechi iliuzwa na wachezaji wauza mechi wanajulikana, na msimu ujao tunakunguta wote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na kama wachezaji waliouza mechi wanajulikana, kwa nini wameshindwa kusimamishwa hao? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, yeye ataongelea kama shabiki. Hata kama ukiwa na mtu wa karibu wa klabu, hawezi kukuambia ukweli wa klabu. Either mkutano kwenye mkutano mkuu, na hata kwenye mkutano mkuu ya zitatolewa conclusion ya matatizo. Hawawezi wakaanzia point ya kwanza. Ndio kinachoendelea kwa upande wa pili. Kama Chama kafanya utovu wa nidhamu kwenye mechi, ina maana walipaswa kukaa naye mezani, waongee naye. Ni kitu gani umekifanya? Kama ameshindwa yeye kwenda kufika kwa CEO kueleza, ni kwamba pale ambapo wangekaa mezani yeye, huyo kocha wa viungo na baadhi ya viongozi, mimi nahisi wangeweza kulitatua pale. Kama angewajibu tena vibaya, ndio ingefika maamuzi ya kumsimamisha.
Likifikishwa sasa kwenye kamati ya nidhamu.
Kwa mimi ninachoona hawakukaa naye kwa sababu gani? Wanataka wamtoe tu mbuzi wa kafara.
Okay.
Na wakumbusha issue ya Saido na Dickson Ambundo ilivyotokea Mwanza. Waliondoka kambini, bila kusahau Ambundo kwao Mwanza ni kwao. Hatukujua ni kitu gani kilikuja kutokea. Lakini baadaye wanachama tukawekwa wazi kwamba waliondoka kambini muda wanahitajika kambini. Ilikuwa ni one day before game. Na baada ya wao kujulikana vile, nakumbuka Nabi aliomba kikao cha watu wawili pamoja na viongozi Saido pamoja na Ambundo. Wakaambiwa mmekosea klabu, mnatakiwa muandike barua za nini? Za msamaha. Ambundo aliandika barua, Saido aliachwa kwa utovu wa nidhamu baada ya kugoma kuomba msamaha.
Akagoma.
Pale tunaangalia ni kwamba kuna process ambayo imefuatwa. Wamekaa mezani, wameambiwa wamekosea hivi na hivi na hivi. Ili swala liwe clear, natakiwa mkiri na muombe msamaha. Sidhani kama upande wa pili wamefanya hivyo. Huyo ni Chama. Chama tunayemwongelea sisi hapa sio Chama tunayemjua alikuwa wa moto miaka miwili nyuma kabla hajaondoka akarudi. Amerudi sasa hivi kapoteza spirit. Mkikaa mchezaji ukimuuliza utakuta ana mengi kuliko ambayo sisi tunayaona kwenye pitch dakika 90. Either hawaelewani na viongozi, hatujui, au kuna tofauti za wenyewe ndani ya klabu, hata mwanachama wa Simba hawezi kuzijua. Dr. Mo atakuja kupiga kelele tu kwa sababu ya uelewa wake. Anahisi labda hapa Chama kafanya hivi na hivi na hivi, labda reaction ya Chama kurudisha mpira. Hizo ni panic za kawaida tunaziona. Mfano mzuri mechi yetu ya Yanga na Medeama, yule kwenye benchi la ufundi alimletea Kashda fourth official, akaitwa referee. Baada ya referee kumwadhibu na kadi ya njano, referee anarudi akaendelea na nani na fourth official, akaambulia kadi nyekundu. Hauwezi kuzuia panic ya mtu, lakini unaweza kuimaintain baada ya reaction. Iko wazi, inajulikana. Kwa hapo Simba wameabanyanga. Bado Chama ana uwezo wake, ila kuna tofauti zinazomfanya Chama asiwe kwenye moto wake. Iko wazi.
Okay.
Kama wanakataa na warudisha kwa mtu ambaye wanamlilia na wanatamani aendelee kucheza ni Saido Ntibazonkiza. Kipindi yupo Yanga alianza kuflop, hakuwa na spirit tena kucheza kwenye timu ya Yanga. Baada ya kufanya tofauti kukanwa, akajihisi kama ametengwa, akakosewa. Lakini sikaenda Geita aliperform mpaka Simba wakatamani kumchukua. Kaenda Simba, si anaperform vizuri, karudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo tofauti ya mchezaji inaanzia ndani ya klabu. Tunakuja kwa Kapama. Kapama alistahili aondoke dirisha kubwa, mtu hata kwa mkopo. Toka amesajiliwa sidhani kama Kapama amecheza mechi zaidi ya 6.
Hajacheza kabisa.
Umeona? Na hata kama akacheza mechi zaidi ya 2, hazifiki dakika 90. Tunajua ile ni kula yake.
Unapiga kwenye mshono.
Na mpaka anakubali.
Yaani namuona hapa dokta, yani dokta subiri, subiri.
Kuna mshono gani? Sasa hapa Justa anakuambia kitu.
Niache nimalize.
Sasa anapiga mshono gani? Kwa sababu
Yaani
Yusta unamchokoza dokta
wewe unapiga mshono gani?
yaani nakuona yani nakuingia.
Kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kawaida na ni kweli anachokizungumza.
Haya, sawa.
Kapama hajacheza, kwani umemuona acheza?
Haya. Haya, tuendelee Kelly.
Sio mshono, huwa anaongea reality. Yes.
Tulia sasa, tulia dawa ikuingie.
Dawa ipi sasa unaniingiza mimi?
Tulia sasa.
Hiyo ni dawa unaelezea au maelezo?
Kaa kimya. Kaa kimya. Kapama hata kama ni mechi mbili hazijafika dakika 90. Na tukimwangalia yuko kwenye piki yake anaweza akacheza. Kama huwezi kumchezesha dakika 70, mpe basi hata dakika 5. Hata kama mimi ni mchezaji, inatoka kikosi kila siku nipo. Ni kama yeye ni msafisha viti pale kwenye benchi la ufundi. Alama tu siti. Kaingia Chama atatoka siti alokaa atakuja kukaa siti ya Chama. Atatoka Shabalala atampisha atakuja kukaa siti ile alokuwa amekaa mwanzo. Inamchosha. Kama leo Yanga mkiniambia ni mchezaji gani natamani aachwe, hata kwa mkopo, wa kwanza nitamtaja ni Dennis Nkane. Tumemchukua Dennis Nkane kutoka biashara akiwa wa moto. Amekuja Yanga katutumikia, bahati mbaya alipata injury. Ila sasa hivi karudi kwenye form, tunaona namba kwake ni ngumu. Tunatamani aondoke hata kwa mkopo. Ile ni kula yake, familia inamtegemea kupitia talenti yake. Akatafute challenge kwengine, ndo mpira ulivyo. Kwa Kapama kugoma ni sawa.
Sio sawa.
Kama viongozi, kwa nini amegoma? Walitakiwa wajiulize. Na ni kama ni tukio la kwanza hajawahi kufanya. Yatakiwa mjiulize kwa nini mchezaji afanye hivi? Kaweza kututumikia kukaa kimya zaidi ya msimu mmoja, unaenda ni msimu wa pili, ina maana kuna jambo analo. Mwiteni Chemba muongee naye. From nowhere tu taarifa, utovu wa nidhamu. Unajua mtu ana feel vipi yeye kutokucheza mechi? Just ni sawa uje hapa kazini, unakaa unapiga story, unakula kiyoyozi, huripoti chochote. Huwezi kuenjoy mshahara unaopata. Yaani huwezi. Kwa Kapama mimi naweza ngasema ni sawa 100. Wao wametoa maamuzi kwa kukurupuka. Mwite mchezaji, mwambie why umefanya hivi? Natoka tumekusajili, hujawahi kugomea hicho kitu. Hatoe maelezo yake. Kama kuna warning anaweza akapewa, au maelezo yake yatakuwa tofauti, afikishwe kwenye kamati ya nidhamu. Lakini hawa Mongoli hawana sistimu hiyo. Yaani sistimu hiyo wa Mongoli bwana hawana. Wao wanajua tu ni panga.
Sasa wewe unaamua
Wao wanachojua ni kufanya maamuzi na panga.
maamuzi ya klabu huwezi kufanisha maamuzi yenu, kila klabu na maamuzi yake.
Tukiangalia sawa nyie, kwa sababu gani?
Wewe unapotaka kuamua la Saido utakuamua kwa Kapama.
Narudi pale pale. Simba kinachowapa wakati mgumu kwenye maamuzi, hawakubali transformation.
Hiyo umesema wewe.
Okay.
Huwezi ukawa na transformation Simba mwenyekiti.
Amkubali transformation.
Amesema yeye.
Yeye mwenyewe anaikubali. Nakumbuka na nitakutumia hiyo clip. Mechi ya Namungo na Simba walidraw. Nilifuatilia interview za watu wanne tu. Katika watu wanne, mzee wa saluti ya kufanya interview ile siku. Wa kwanza kusema kinachowakosi timu. Shida ya huyu jamaa atafanya na PMTV, atasema Simba bwana kinachotukosi viongozi. Ataenda kufanya na Mpeja, anasahau kwamba amewakataa viongozi. Ndio shida tu pekee ya Dr. Mo. Lakini kwa swala la statistics hakuna shabiki anaongelea statistics kama Dr. Mo.
Okay.
Ila ana upeo wa kujisahau katika shabiki ambaye anatamani transformation na anasema nitafuatilia, nitakuletea interview zake na utaniambia Kelly ulisema.
Kwa hiyo
Mimi namfuatilia sana kwa sababu ni kati ya mashabiki ambao wanasahau maneno wanaoongea. Alisema kama Simba tutakubali kufanya mabadiliko, hizi lawama zinazotokea kwa viongozi haziwezi kujirudia kwa sababu mashabiki tutakuwa na sehemu za kuzitatua. Sio mimi, alisema Dr. Mo. Nikasema kumbe huyu jamaa asipokula pipi kali anakuwa na akili. Lakini leo hii namwambia kwamba Simba ili iwe vizuri inahitaji transformation
Hiyo ndio transformation.
transformation
Anakataa.
ili maamuzi umeona anakubali.
haijafika. Justin hivi. Hebu nimsahishe kidogo. Simba sio kwamba imekataa transformation. Transformation haijafika ukopo. Unaelewa? Unaona sisi kuna katiba yetu ya Simba. Nilizungumza siku moja hapa. Unaelewa? Mwenyekiti wetu Mangungu ambao kimsingi ndio mwenyekiti mwenye nguvu kuliko mwenyekiti wote.
Mwenyekiti wa siasa.
Kwa Isa 51. Alipaswa ndio wale mwenye maamuzi ya mwisho kwenye klabu ya Simba. Kwa nini hana maamuzi? Kwa sababu katiba ya Simba haimpi mamlaka, haimpi hiyo nguvu.
Haimpi nguvu.
Na ndio maana unaona bodi ya Simba imeitisha kikao cha marekebisho ya nini?
ya katiba tarehe 29 mwezi wa kwanza mwakani kwa ajili ya kulitatua hili kuna mkutano mkuu. Kwa nini Mohamed Dewji hataki kujenga uwanja, hataki kufanya yote ambayo yako ndani ya chini yake? Kwa sababu transformation haijafika mwisho. Huyu ameleta hoja nzuri ya Simba na transformation, lakini ameshindwa kujengea hoja, kuitetea. Anasema hatutaki transformation. Hapana, isipokuwa transformation yetu haijafika mwisho.
Haijafika mwisho.
Yaani bado ina hang.
Huu ni zaidi ya msimu wa tatu always wanasema kwamba haijafika mwisho.
Unaona? Kwa sababu gani? Unamwona Mo Dewji? Hakuna mtu atamani transformation Simba ifanyike kama mimi hapa. Na hakuna mtu ndani ya klabu ya Simba atamani kama transformation ifanyike kama Mohamed Dewji Mo.
Angekataa nilete clip.
Mohamed Dewji ameshazungumza zaidi ya mara mbili. Bosi wangu Saleh alishakwenda kufanya naye interview.
Na anayekwamisha
Kuna watu wanakwamisha transformation. Yeye mwenyewe alishasema atawataja Mohamed Dewji. Kwa hiyo yes, hivyo ndio kweli.
Wanaokuonyesha na maana hawataki. Sasa umeona, ndio nasema Dr.
Hawataki wachache.
Mo anaingia anatoka. Simba wakikataa watu watano ni wako kwenye nini?
Ndio wote.
Kwenye taasisi.
Ndio wote.
Tunachoongelea tunaongelea taasisi.
Ndio wote.
Wanakataa watu watano ambao wako kwenye taasisi na wana nguvu ya sei. Umeelewa? Ina maana kama wale wamekataa ni klabu nzima haitaki, kwa sababu huwezi watu watano au wawili wakatae transformation wakati kuna mamia ya watu nyuma wanahitaji transformation kwa maendeleo ya taasisi.
Na inawanufaisha hiyo sasa.
Okay, Juksa.
Ni uongo.
Ni kweli transformation Simba haijafanyika. Maamuzi ya kumwadhibu mchezaji yanahusiana nini na transformation?
Sasa hapo ukisha transform timu, ina maana timu inakuwa kwenye misingi sahihi.
Kwa sababu nisikilize. Kwa hiyo nikuulize swali. Sasa hivi klabu ambayo okay, timu yetu, klabu yetu ya Simba hatupo kwenye transformation.
Wakati naongea Dr. Mo hakunielewa.
Okay, well and good, tumekubali. Mbona shughuli mbalimbali za klabu zinaendelea? Zinaendeshwa kwa msingi gani? Au kwa bajeti ipi?
Haujanielewa nilichokuwa namaanisha. Kwa nini adhabu imetolewa? Kama kungekuwa na nguvu ya transformation isingefika maamuzi akatoa go ahead CEO, kwa sababu katikati ya CEO kuna mtu ambaye anasikiliza malalamiko ya wachezaji na anakuwa na
Ambaye nani? Si ni manager wa klabu.
nguvu ya kutoa kwamba ni kweli umefanya kosa, na mimi kama mimi sitakuwa na kuongea chochote zaidi, nifikishe kwa nani? Kwa CEO. Lakini kwa jambo ambalo linaweza kuamuliwa, anakuwa na nguvu ya kuamua. Ndio maana transformation ilikuwa ina work out. Nadhani hakunielewa, ila kwa sababu sasa hivi wana mfumo wao, kinachotokea lazima kifike kwa nani? Kwa CEO.
Okay.
Umeelewa? Lakini kama huyo mtu angekuwa katikati, sidhani kama
Huyo mtu nani?
Sawa.
Ni nani? Wewe ambao wa transformation, wewe mtu nani?
nisikilize. Sidhani kama Nasoro Kapama leo angesimamishwa kwa sababu amegomea kwenda mazoezini ili apate namba.
Kwa hiyo transformation ingekuwepo na Soka Pama kugomea mazoezi asingesimamishwa, ndio kweli hivyo?
Kuna
Sio
Yaani angepewa nafasi
makabila Jusa. Jusa
sio kweli.
ya
nikwambia kuna makabila pia ikifika umri wa wewe kuolewa usije ukaolewa
Sio kweli.
sawa.
na Muha.
Kuna game lakini weekend hii, kuna game weekend hii, si ndio?
Unaolewa tu. Kesho, kesho.
Kesho na KMC mna
Yes, kesho. Yes, sio.
Watoto wa Kino Boys.
so far hajawasumbua hivi karibuni KMC kwa upande wenu.
Hawezi kutusumbua, hawezi kutusumbua KMC sisi.
Kwa hiyo labda tu tuseme taarifa ya jana, wachezaji watakuwa na spirit ile ile,
Kwa nini sio?
kwa sababu tunamzungumza Chama ambaye ni key player, kila mtu anafahamu how Chama alivyokuwa loved na mashabiki na viongozi.
Hata kama akitoka sabu bado ni key player.
Kwa hiyo sasa
Huyu sasa huyu anazungumzia klabu yangu au anazungumzia klabu yake?
Namkumbusha na kukumbusha, wewe una ugonjwa wa kusahau.
kwani
Shida ya Dr. Mo ana ugonjwa wa kusahau, kwa hiyo namkumbusha.
kwa hiyo spirit iko pale pale.
Spirit iko, labda nikwambia kitu. Unaelewa vizuri? Kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Mimi ni Muislamu.
Wewe tena.
Yes, imamu akifa, ndio maana sisi tunaojua Qur'ani tunashauriwa tu tunaswali zile swafa za mbele pale.
Qur'an na beti.
Maana yake nini? Maana yake kwamba imamu akipata itrafu kwenye mimbari yote, mimi Dr. Mohamed Hamis ninamsogeza pembeni imamu, nafanya replacement yake, sala inaendelea na mpaka mwisho wa sala. Baada ya hapo ndo mnajua kilichomkuta imamu ni kitu gani. Kwa maana yake kufa kwa padri sio mwisho wa kanisa.
Usiongelee dini ya Kikristo maana ndio unachokijua Dr.
Unazuri? Au kufa kwa papa sio mwisho wa Katoliki.
Mo.
Unaweza Katoliki ulikuwepo miaka na miaka na utaendelea kuwepo. Au unaweza. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama kwenye kikosi cha Simba, kuondoka kwa Kapama na Solo kwenye kikosi cha Simba haiwezi kaondoa morale au spirit ya wachezaji waliopo, kwa sababu kila mmoja ameajiriwa pale Simba kwa mkataba wake. Kuna muda wake ameingia na kuna muda wake ataondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na mkataba walioingia. Ni wafanyakazi wa klabu ya Simba wale. Ni sawa na taasisi amefariki mtu mmoja kwamba taasisi nzima kazi isifanye, sio kweli.
Sio kweli.
Hapana.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza na KMC kesho, ni mechi ngumu, sio mechi nyepesi, though wamekuwa na matokeo mabovu hivi karibuni.
Umeona walivyofungwa na Azam goli nyingi, goli 5, walifungwa na Yanga Afrika goli 5. Kocha Mwalimu ana wakati mgumu sana na KMC yake. Bado ni KMC wanajitafuta sana. Kwa hiyo itakuwa sio mechi nyepesi. Na sisi na KMC umeona matokeo yetu, mechi 5 za nyuma tumekuwa na faida zaidi dhidi ya wao. Kwa hiyo tuna imani tutafanikiwa na tutapata alama 3 ambazo zitaendelea kupunguza gap lililopo baina ya sisi na Yanga Africa. Na bado ndio kimsingi ndio mpinzani wetu mkubwa, unaelewa? Hapa Bongo sisi
Kwa sasa nimkumbushe Dr.
Ndio mpenzi.
Mo.
hapa Bongo tunamwangalia tu.
Kwa sasa hivi hawashindani tena na Yanga.
Wanashindana.
Mshindani wa Simba ni Azam pekee.
Sio kweli.
Mshindani wa
Na wasipokuwa makini, Yanga mpinzani wake ni Azam.
Yaani huyu mwenyewe
Tunaangalia huyu si mzee wa statistic.
huyu mwenyewe uto. Unaelewa?
Tuje kwenye statistic.
Oh.
Niambie mechi 4 za mwisho za Azam. Idadi ya magoli walioscore, wewe una uhakika wa kuja kuyascore?
Mimi nachoangalia ni point, sio magoli.
Umeona?
Yaani hata ingekufa goli moja si goli.
Simba ya leo tunayoiongelea ni Simba ya pointi. Lakini
Kwani ligi kuu ni nini? Angalia Juksa, ili uchukue ligi kuu utakayofanya.
wakati no. Wakati wewe unastiki kwenye pointi, Azam anajua kwamba hii ni marathon.
Ni point.
Ngoja nikukumbushe mechi za subiri, subiri, subiri.
Ligi kuu ni point, kuna point nyingi unachukua ubingwa. Oh.
Tulia, moto unaingia leo.
Subiri dokta, nikukumbushe.
Kumbe hujui.
Huu ni mwezi wa 12, turudi tu mpaka mwezi wa 11.
Sikia kule. Aha.
Tuanzie tarehe 1 Novemba.
Yeah.
Walicheza na Mashujaa tarehe 1 Azam, wakafunga goli 3-0. Wakaja kucheza na Ihefu, wakafunga goli 3-1.
Ndio. Najua.
Wakaja kucheza na Mtibwa, wakafunga 5-0. Wakaja kucheza na KMC, wakafunga 5-1. Wakacheza na JKT 2-1.
16 hapo.
Wakacheza na Kagera Sugar
18.
4.
4-0.
Kwa hiyo unaniambia
Ana magoli 22, karuhusu goli 1.
labda nikwambie kitu ambacho wewe ukijui na nitaapia hapa. Unajua nishatoka siku ile hapa nikaapia hapa na laki tano yangu hakuna aliyekula. Si unakumbuka?
Ndiyo nakumbuka.
Yes. Na leo naapa tena. Leo na hapa tena.
Unaapa tena.
Azam akichukua ubingwa mwaka huu nakupa milioni 1.
Hatuongelei swala la ubingwa.
Hatuongelee ubingwa.
Yaani huyu anaongelea kitu ambacho hela yake inapona.
Ubingwa bado. Hakiwezekani kabisa.
Sio hawezi kuchukua ubingwa.
Sema Azam wakimaliza nafasi ya pili.
Hana uwezo huo, nafasi yake ni ya 3 kwenye 4 huko.
Sio Azam unaoiongelea sasa hivi.
Mimi ninakwambia sasa.
Yaani sasa hivi stress zao wanashindana na Azam, wanashindana na Yanga.
Oh. Wewe unashindana nani?
Mimi nashindana mwenyewe na tebo yangu.
Oh, mimi sishindana na Azam wala sishindana na wewe.
Yaani mimi sishindani na mtu yoyote kwa sababu quality nilokuwa nayo mimi huwezi kucompare na timu yoyote.
Quality gani ambayo unayo?
Ah, babu wewe.
Ipi?
Unaiongelea Yanga ambayo haijitafuti, Yanga iliyojipata.
Quality ipi? Quality gani?
Wewe unaijua quality.
Justa, msimu huu unachukua ubingwa.
Kafungwa 5, nakumbuka.
Msimu huu?
Yusta, nikukumbushe kitu.
Mimi naweka milioni 1, wewe unaweka nini?
Huyu milioni 1 huna ya kubeti najua.
Mimi naweka milioni, wewe unaweka nini?
Milioni 1 huna.
Wewe weka laki tu.
Huyu milioni 1 ya kubeti hana.
Wewe weka laki tu.
Namkumbusha katika shabiki ambaye alikubali quality ya Yanga. Huyu anasema mechi iliuzwa, lakini 5-0. Yuko pale Global. Alisema mbali na kuuzwa kwa mechi, lakini Yanga walikuwa kwenye quality yao. Kataa.
Mechi iliuzwa ile, sijasema hiyo.
Lakini kusema hiyo kusema.
Kataa ukusema.
Mechi iliuzwa sikusema.
Huko.
Muongo huyu. Huyu muongo.
Pale Global pale Saleh shahidi.
Umesikia? Mimi aniwekee tu 50,000 mwisho wa msimu.
Alafu wewe milioni 1.
Mimi milioni 1.
Kwamba Simba inachukua ubingwa.
Simba achukua ubingwa.
Kelly.
Ubingwa upi?
50,000 tu.
Yaani ubingwa upi?
Mimi milioni.
Hebu kubali basi.
Wewe 50,000 tu, mimi milioni.
Naweka 200,000.
Laki mbili.
Anaweka milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1. Simba bingwa.
Sawa.
Sawa.
Alafu nitakuja hapa hapa siku kutambia.
Naomba niandike kabisa.
Andika hapo.
Jamani, andika.
Ili nisije nikasahau na niweke kwenye kalenda kabisa.
Anza kutambia maneno haya.
Eka.
Kwa eti gani na wewe kwa eti gani?
Eka. Simba inamaliza msimu huu ikiwa nafasi ya 3 pamoja na huyo Benchika wao.
Tutaona. Yeye mama na kocha na most expensive coach. Kocha bora Afrika kwa mfuko ya vilabu.
Andika sasa. Simba anamaliza anakwambia wewe mtu wa kubishana naye sasa hivi wewe una vigezo vya kubishana na mimi.
Benchika. Wewe una vigezo gani?
Unabishana na Yanga ambayo haiko kwenye pressure. Unabishana na Yanga ambayo imejipata.
Hivi timu gani imejipata miaka 25 imeshinda mechi ya kwanza group stage kwa mara ya kwanza? Timu gani?
Kwa nini unakimbilia group stage?
Hopeless. Hiyo ni timu.
Tuongelee hapa ndani.
Timu gani imejipata miaka 25, miaka 25, miaka 25, umri wa mdogo wangu mimi yuko chuo kikuu pale University of Dar es Salaam.
Mbona tunasimamisha kabisa?
Miaka 25 ashinda mechi ya kwanza dhidi ya Mejabu.
Yusta, huyu bwana hatuwezi.
Hiyo ni timu, hiyo timu kikundi cha mikoba.
Kwenye ligi ya ndani tulikuwa tunaongelea klabu bingwa.
Timu gani?
Tulikuwa tunaongelea nyumbani.
Huyo asijenunua mimi piga za kutosha.
Wote huyu anakimbia.
Umenunua wachezaji wangu watano.
Kina nani?
Unataka kutajia?
Quality niliokuwa nao, kuna mchezaji ambaye anaweza akamnunua mimi nimalize hela yangu kununua.
Ndio, wengi tu.
Ninunue wachezaji wazee eti walegeze mechi.
Wengi tu.
Yanga haiko kwenye huu mfumo. Nakumbuka FA msimu wa kina Shishimbi, wao ndo walidiriki. Yanga ile ni Yanga kusuasua, lakini waliogopa wakawanunua wachezaji wetu, na sisi baada ya kujua hivyo mashahidi tuliwaacha.
Juma Abduli, Shishimbi, tulia.
Leta ushahidi. Leta ushahidi.
Na wewe leta ushahidi.
Wewe muongo.
Umeona? Na wewe leta ushahidi sisi
Na
Wewe muongo.
tulinunua.
Mimi ushahidi nao.
Wewe bwana, toa ushahidi. Kama hujafutiwa wanachama. Toa ushahidi.
Sawa.
Uongo wewe muongo.
Toa ushahidi kama hujafutiwa wanachama.
Sasa ni hivi, umesikia? Huyu mimi mechi ya pili na mdomo wake huyu. Unajua alikuwa na hasira sana na mdomo wake huyu. Tampiga goli 5 mechi ya pili.
Mavi.
Pale Benjamin Mkapa. Maneno yangu nakwambia. Na huyu mimi atamaliza nafasi ya tatu. Sio nafasi ya pili, nafasi ya tatu msimu huu.
Labda tumalize nafasi ya tatu klabu.
Nakwambia. Mdomo mzidi sana huyu.
Sio ligi ya ndani, sio ligi ya ndani.
Alafu huyu na mdomo wake. Robo finali ya CAF Champions League haendi ngo. Akienda mimi nakupa kitano.
Sawa.
Haendi.
Nakumbuka Justa baada ya kushinda mechi yao dhidi ya Wydad, wengi waliposti.
Muongo huyu. Haendi huyu. Haendi.
Narudia, baada ya kushinda mechi, tulia.
Huendi. Unaenda uende wapi wewe na timu yako kuungaunga wewe?
Mimi siropoki. Wala ninaropoka.
Uende wapi?
Daktari, subiri basi.
Mechi ya Wydad.
Aende wapi na timu ya Skudu Makudubela miaka 45 aende wapi mzee?
Sawa, tukatae, sisi tunabeba wazee, lakini wa wazee wana shughuli bwana.
Ase Crispin Ngushi wapi?
Umeelewa? Tulia.
Crispin Ngushi wapi?
Kipindi wameshinda mechi juzi, wameshinda mechi ya Wydad, wakasema leo hatutashangilia ushindi. Tutashangilia ushindi ifikapo kesho saa 12:30.
Ah, wewe timu kibondele. Hiyo Sinza Star, hata Sinza Star, Sinza Star ina afadhali ile bwana.
Tulia basi, tulia, tulia.
Unaacha kujigamba bwana.
Ikifika saa 12 na nusu sisi wa Ghana tutakuwa tumefanyaje?
Simba Star jana afadhali bwana.
Tumeshinda. Kama ni kibonde, kwa nini uliwekeza imani yao kwao?
Sinza Star ile ina afadhali.
Hii Yanga
Justa
Sawa.
katika timu Justa,
pale Sinza inakokaa kuna timu inaitwa Simba Star.
katika timu ambayo inakupa yes wakati wa no ni Young Africa.
Una timu gani wewe? Timu gani?
Katika timu inatoa umri sahihi ya wachezaji wa timu pinzani ni Young Africa.
Nasikia Gamondi mnamwacha.
Sawa.
Katika timu inapeleka miemko ya kufukuzwa makocha ni Young Africa.
Sawa.
Nasikia Gamondi anaacha.
Sawa.
Anacho kwa sababu zipi?
Hujui? Ah, basi unaona taarifa zenyewe hana.
Yaani huyu anaona Simba kumekuwa kwa moto, anataka kuwa msemaji wa Yanga.
Taarifa zenyewe hana.
Na nikwambie hauna
Sawa, sawa.
Oh, nasikia Gibson Fred, Gibson Fred kazi yake sasa kuosha majengo kula Victor.
quality. Lakini anapokea mshahara. Yaani hata kama angekuwa anafyeka nyasi. Sisi tunajali wachezaji wetu. Sisi mchezaji wetu hafanyi mazoezi afu aingizi kitu. Anafyeka nyasi na anafanya mazoezi. Kinachokukereketa ni nini? Hii ndio Yanga Africa. Sisi tunatoa fursa kila sehemu.
Wewe timu una wewe.
Sawa, timu ambayo alafu katika timu nimeshangaa.
Kama una timu kweli, fuzu hapa, nenda ufanali, nenda robo finali.
No. Katika siku nimeshangaa. Timu iliyoko kwenye ubora imefungwa 5, wanawacheka timu iliyofungwa 3.
Sawa.
Akili hamna.
Sawa, mimi naomba
Tano za kununua.
Hao wana stress.
tumalize. Naomba tumalize.
Justa, mimi nitaamini Yanga timu bora ikifuzu kwenda robo finali ya msimu huu.
Sawa.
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 Hiyo moja. Taamini Yanga ni bora ikichukua ubingwa mwaka huu.
Sawa.
Sawa.
Nitakuja hapa, tamuita Kerini. Nitapiga magoti, Kerini nisamee.
Hapana, unatoa milioni 1.
Yaani Kerini, tatoa milioni, tatoa milioni kibunda, alafu na Kerini nisamee.
Yaani naomba kusamea milioni 1. Justa, mwezi wa 5 tutakuwa mabosi.
Sio
Mbali, kwa nini si mbali?
Huyu
Tunasubiri huyu mwezi wa 5 tu.
Ni karibu.
timu anayo.
Mimi sitaki
Mimi nitakuwepo hapa. Ni aidha niwe na mimi ninachoshukuru ni aidha tu kwenye ufalme wenu wote wawili tutakapokuja hapa hiyo siku mnikumbuke.
Timu ana timu ya kuungaunga. Wewe
Itakavyokuwa milioni 1 au 200,000.
au 200,000.
mimi kwa kibili na elfu 20
Yoyote hapo.
Na katika mechi
10%.
Sawa.
Justa nakwambia usimzoa za Cuba. Na mimi natoa za Cuba za Kellen. Katika mechi natoa mwangaza wa ligi kuu na tunasema ni marathon. Ni mechi ya Januari, Azam dhidi ya Simba. Anayekataa aje hapa mezani.
Hiyo mechi haipo, ishasogezwa mbele.
Umeona? Hawajajipata.
Kuna mapinduzi.
Yaani hao bwana.
Kuna mapinduzi kama mechi hamna hiyo.
Sawa, acha mbali na mapinduzi. Kilichowafanya hapa nyuma isogezwe mbele nini? Katika zile 5 amepigwa na Yanga. Azam ndio ilikuwa inaenda kujitafuta. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Mashujaa. Zile 3 hazikuwa za Mashujaa,
Zilikuwa za kujiandaa.
Ziko za nani?
za Simba.
Sawa. Mwanaspoti gazeti la leo amesema siku 7 ngumu kwa Benchika.
Kweli, kweli, kweli.
Atangaza vita, Chama asimamishwa. Majanga kiungo mshambuliaji huyo tangu arejee tena Simba hajawa na makali yaliyozoeleka.
Yaani amepungua ubora.
Lakini sasa ni zamu ya Msuva. Yanga yaamua kumrudia wa Algeria, warahisisha kazi.
Wanamtaka Msuva, mchezaji ambaye ameshafeli mara tatu Uarabuni.
Amefeli Uarabuni.
Mara tatu.
Kwani nipe statistics zako, amefeli vipi?
Mchezaji amesajiliwa JS kwenda JS Kabylie kwa miaka 2, ametumikia miezi 4 na siku 28, amevunjiwa mkataba baada ya kuonekana mwenendo wake hauko bora kwenye kikosi cha JS Kabylie. Si ni kufeli pakubwa huko? Sasa si wanamchukua hawa jamaa ni kama fisi hawa wanakula mizoga.
Hebu sikia sasa dokta.
Ameferi Uarabuni, Yanga wanamtaka.
Ndo
Na mimi jana kwa za Cuba nimeripoti.
nataka nikuulize.
Kwani uongo? Engineer kashaongea naye tayari.
Nataka nikuulize mimi. Nataka nikuulize.
Uliza tu.
Football, si ndio?
Yes. Yeah.
Msuva. Ulipokuwa ukimuona kwenye performance yake kwenye mechi ambazo amecheza, alivyokuwa JS Kabylie pamoja na Kwenye timu za taifa performance yake ni mchezaji mbovu.
Alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa mchezaji mzuri kipindi hicho, asimame mchezaji wao.
Alikuwa mchezaji mzuri.
Yes, sasa hiyo kiwango chake kimeflop. Yaani ni sawa na Miquissone, Luis Jose Miquissone wa miaka hiyo. Na huyo amekuja Simba tofauti, tumekubali. Wana Simba mchezaji ambaye Miquissone tumeletewa.
Kwani mara mwisho unamuona Msuva anacheza lini?
Ah, sina muda mrefu sana.
Timu ya taifa imecheza lini?
Ndo namuuliza mara ya mwisho unamuona.
Timu ya taifa si imecheza hapa na Morocco.
Kiwango chake kilikuwaje?
Alicheza cha kawaida sana.
Cha kawaida sana.
Ai, lazima ukatae.
Sana. Na ndio maana mwalimu Abe Nocha alimwanzia nje.
Yaani bwana.
Ukumbuke mechi
Nyusta.
Nakumbuka alimwanzia benchi.
alianzia nje.
Nyusta.
Kwa nini unafikiri kwa sababu gani?
Hakuna mfamaji ambaye atapita hapi.
Kwa nini alimwanzia nje?
Sasa ni plan ya mwalimu, yeye ndio afahamu ni kwa nini.
Mwalimu yote duniani anawaamini wachezaji wanampa matokeo. Huwezi kuwa bora juu ati mwalimu akuanzie nje, sio kweli.
Hatukatai, tunampa credit alafu tutakutana kwenye dakika 9.
Sio vizuri.
Sawa.
Sasa Msuva hawa wanachukua ni mzoga, yani wanachukua.
Sisi Yanga hii wakati tunamchukua Pacome. I mean no, art.
Usilete habari za Pacome hapa.
Umeona?
Tunazungumzia Msuva.
Umeona?
Msuva kiwango kimeflop.
Hataki kusikia jina la Pacome.
La nini?
Pacome namkumbusha Mwananchi Day, Pacome hakucheza. Alikuwa amekaa ametulia. Wa kwanza kwenye media yake, sijui channel yake huyu. Kuna timu imesajili mchungaji amekaa nje anaiombea timu. Mimi nika screenshot pap nikakaa kimya. Pacome mechi yake ya kwanza anacheza anatoa assist. Sikusikia kelele. Mpaka leo hii amejitamba, oh, nimeongea na Mudi ni tumchukue Pacome.
Wapi? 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 Wapi imejitamba? Wapi?
Watamaliza pesa za familia usajili wa Pacome, hawatofanikiwa.
Wapi?
Okay.
Pili,
Kwanza Pacome anaondoka, anakwenda Ufaransa, unajua?
Wapi?
umeona jinsi anavyofuatilia?
Anakwenda QRM Pacome.
Yaani amekuwa mchezaji ambaye ni kichomi.
Alafu Max Ngeli pia wana mchezaji wao ambao ni Manyema FC. Unajua, pamoja na jenerali wa jeshi. Wanamtaka mchezaji wao anaondoka. And that's why Simba amekwenda kwa eti Simba.
Sawa.
Yanga wamekwenda Ruto, wamekwenda kwa Sankara Karamoko ambao ndio dira ambao walikamilisha. Siku 7 hizo utamtangaza Sankara Karamoko na pia wameenda kwa Langa Chivaviro kwa ajili ya center.
Wanaondoka lini kwa hiyo? Pacome na Maxi.
Dirisha hili dogo.
Alisema kwamba Aziz Ki msimu uliopita Aziz Ki anaondoka.
Wanaondoka. Dirisha dogo anaondoka.
Kaondoka. Bwana katika mtu ana za kiba uongo huyo.
Alafu Ki Stefan amekataa kuongeza mkataba pale Yanga Africa kwa hizo ofa za Cuba.
Sawa, sawa. Sawa.
Alafu yes, Hafizi Konkoni mchezaji boya aliyeferi kwa wachezaji wote. Yaani ni Hafizi kama vile litufe likubwa lina afu ndani lina hewa.
Sawa.
Anaondoka dirisha dogo hili. Hapo pia sasa anaondoka dirisha dogo hili. Gifted Fred, mchezaji wa kuvuta futa na benchi ya wachezaji.
Ndio.
Yes, na kubeba viatu vya wachezaji na mpira. Anaondoka dirisha hili dogo, anarudi anaenda Singida Fountain Gate kwa mkopo.
Nilichotambua kwa Dr. Mo anaweza kuwa msemaji wa timu yetu ya under 20.
Unaona nzuri?
Yeah, under 20.
Ana
Sio nzuri.
Okay.
spirit ya Uyanga.
Kwa hiyo wote wanaondoka.
Yaani huyu ana vichembechembe vya Uyanga ndani yake. Na ipo siku atasema
Anaifuatilia au?
Mimi Yanga.
sisi wanachama hadi viongozi mpaka sasa hivi hawajapata ofa yoyote kuhusu hao wachezaji.
Wanasema mimi sina za Cuba.
How come yeye ana hizo ofa? Ana chembe chembe za Uyanga ndani yake.
Okay. Sawa, sawa. Wameandika pia kwenye gazeti hili Soa awachafua mashabiki. Hivi Soa mnamtaka pia?
Show wanamtaka Yanga.
Hapana. Ulisikia wapi?
Hizi taarifa ziko zina circulate sana.
Wanamtaka Yanga Soa.
Ulimsikia engineer ameongea kuhusu usajili?
Hapana, tujamsikia engineer.
Ulimsikia kiongozi yoyote ameongea kuhusu usajili?
Lakini siku zote talks about usajili huwezi kusikia kutoka kwa
Huyu.
Hajawahi kuwa
Unamwona huyu?
viongozi.
choice yetu.
Unamwona huyu?
Nakwambia katika choice yetu upande wa forward na target yetu yote ilikuwa kwa Ranga Chivaviro.
Unamwona huyu? Huyu. Unamwona huyu? Unamwona huyu? Huyu ni chawa engineer.
Na ndio mpaka sasa hivi unaisikia inaongelea. Unakosea heshima engineer. Mimi sijawahi kuwa chawa.
Huyu ni chawa engineer, ni chawa GSM. Yaani ni wale mashabiki ambao wanachama ambao wanatetea viongozi kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
Sawa? Sawa? Sawa.
Mimi engineer nimewasiliana naye wakati yupo engineer nimewasiliana naye wakati yuko South Africa.
Nimkumbushe mimi sio shabiki mwenye mvuto. Tuonyeshe call.
Nani?
Tuonyeshe call.
Hasa bikolo yangu ya nini?
Umeona sasa?
Sio nzuri.
Au jamani muongo, yaani huyu jamaa tuonyeshe call.
Nimewasiliana naye engineer wao. Sasa tuoneshe huyu hapa. Namba yake. Unaona?
Usimuonyeshe juu, onyesha wote tuone.
Ngoja kwanza.
Hawezi ku basi basi.
Onyesha hata mtu bana nyie.
Nilikuwa hapo basi.
Kwanza nione mimi
Basi.
Sasa ambao muongo.
kwanza.
Na muonesha nini usawa nini?
Unaweza kuona uongo.
Sasa aweze akawa amepangilia kwamba hapa mimi ni msevu mtu GSM nije kudanganya leo nimepigiwa.
Muongo.
Huyu hapa.
Muongo.
Au kama leo hapa
Muongo.
Kaka mimi ni mzee za Cuba na niko
nidanganye nimeongea na engineer.
Tuone namba, tuone hizo namba.
kwenye media. Tulia.
Subiri kwanza nione.
Tuone.
Mimi ni mzee za Cuba na niko kwenye media. Tulia, niko kwenye media house. Kwa mimi hao wanazungumza viongozi wa Yanga sio wote wanazungumza nao.
So namba si unatuonyesha call.
Anaonyesha kwamba
Namba hata mimi ninayo.
Umeona?
anamiliki namba. Hata sisi tuna namba.
Huyu hapa. Umeona? Huyu hapa.
Namba hata mimi ninayo.
Haya, ngoja kuonyesha.
Sasa kumbe namba, hata sisi namba tunazo, tuonyeshe call.
Nataka unionyeshe call.
Wapi ambapo mnaongea?
Yaani swala ambalo tunataka tuonyeshe call.
Nisikilize.
Acha porojo za mitandaoni.
Langa Chivaviro wanamhitaji.
Ndio interest yetu.
Sankara Karamoko wametoa dola 150,000 na mshahara wa dola 5,040 kwa ajili ya kumpa kina mshambulizi ambao tayari anakuja almost kama milioni 12 vya Tanzania ndio wanachukua Langa nani Sankara Karamoko.
Tuna jeuri. Aha.
Na kama sport tambulisho ikijayo basi mimi msiniite tena hapo. Sankara Karamoko. Mimi napoza chuma.
Yaani leo zawadi.
Huyu hajui, huyu hajui. Na kwa nyingine.
Hata mimi siwezi kuongea.
Huyu hajui kwa sababu mimi najua kwa sababu nafuatilia, mimi si
Mashabiki, ngoja niwaambie.
Sawa.
mdadisi Detective News.
Wanachama wa Yanga, wanachama wa Yanga sasa hivi sio Yanga ile ya Manji.
Haya.
Anahitajika Molinga hajatua, kila mtu anajua. Tunachoshukuru sasa hivi Mwenyezi Mungu amewajalia viongozi wetu vifua. Huyu kinachompa uhakika ni hizi skendo anazozisikia.
Wakifua gani? Skendo gani?
Kwa hiyo ana uhakika na rais kwamba Yanga tunakuwa na uhitaji sana na hao watu.
Wakati mimi napata hivi kwa ndani, kwa jikoni.
Kwa hiyo huyu ni kati ya wale watu wenye jamvi, mwache akae azungumze, akikosa atachukua glasi ya maji hanywe.
Asi tuna mimi niondoke.
Ndio huyu.
Sawa, champion tunamaliza nalo.
Lazima utake kuondoka kwa sababu timu zinakuchoma. Yaani lazima utake kuondoka.
Hamna na wao.
Tumalize na champion. Anasema huku Msuva kule Manubola.
Sasa unaona.
Bosi afunguka usajili wa
Simekwambia.
Kama anatakiwa kama
Msuva.
Unaona sasa siona.
hajataja kuhusu Manubola.
Unaona Msuva.
Umeona tunachokiongelea? Oh, sijui nini, mbona Manubola utataja?
Ingia kwenye page yangu ya ndugu mtazamaji wa PMTV, ingia kwenye page yangu ya official Mohamed_TZ. Scroll, utakuta nimekuelezea pale usajili wa Manu Bora Labota ambaye ni kiungo kutoka mchezaji winga kutoka pale FC Lupopo ya nchini DRC Congo.
Uko makini sana kuifuatilia Yanga.
Fuatilia, kaangalie nimepostia pale.
Yaani badala aongelee usajili, badala aongelee usajili mbadala wa chama hawezi kuongelea.
Kipaikuta basi tumia namba ya simu nitume hela. Ipo hapo nimeposti mimi.
Lakini anaongelea Yanga kuboresha kikosi chao.
Kelini.
Yaani Yanga ni kama maji, hatukwepeki.
Tufanye hivi.
Wewe Yanga gani timu ya kawaida wewe nini?
Yaani Yanga usipoiongelea kwenye pitch, utaiongelea kwenye social media na utaiongelea zaidi kwenye za Cuba. Hiyo ndo Yanga.
Sawa.
Sasa mimi lazima ni mchambuzi.
Yaani Yanga ipo kuongelea yake ambayo una uchambuzi gani unatubabaisha soka wewe?
Mimi mchambuzi wa mpira.
Una uchambuzi gani? Oh, Simba isiposhinda dhidi ya Wydad mchome gari langu. Dr. Mo amiliki hata bajaji.
Sawa. Naomba nimalize kwa kuwakumbusha nafasi tano za msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ya kwanza
Sawa.
Ya kwanza ni Azam.
yeye mwenyewe kibonde haipo kwenye msimamo. Ya pili yeye mwenyewe kibonde huyu uto
Subiri. Ya kwanza ni Azam.
Nitajie michezo aliocheza alafu atatulia.
haipo kwenye msimamo. Tulia, usikilize michezo wewe, tulia.
Simnisikilize.
Zungumzia michezo alafu atatulia.
Sikiliza, wewe sikiliza hapa kwanza wewe.
Wewe ndio una miemko.
Mnisikilize. Mnisikilize.
Ya kwanza kibonde wao, kibonde huyu hayumo, twende.
Aha.
Ya kwanza ni Azam kwenye michezo 13.
Na hiyo sio nafasi yake, amekaa kwa muda tu.
Sasa umeona anaingia anatoka, Dr.
Ana alama 31.
Mo na shida.
Amekaa kwenye nafasi ya Simba hiyo, sio kama mimi. Tuendelee. Ya pili
Ya pili ni Young Africans mwenye michezo 10 na alama 27.
Utopax, Ndio.
Ya tatu ni Simba mwenye michezo 9 na alama 22.
Kuna michezo? Mchezo mmoja mkononi,
Wa nne ni Singida mwenye michezo 14 na alama 20.
Shemeji yao, Singida shemeji yao, duka lao lile.
Sawa.
Yaani wanaweka alama 6 kila msimu.
Sawa.
Watano ni KMC mwenye alama 13, mwenye michezo 13 na alama 20.
Kabisa.
Tumemaliza, si ndio?
Yes, tumemaliza.
Hakuna nini hapo shida tena, si ndio?
Hamna shida.
25, 22.
Sawa.
Sawa eh?
Na mchezo mmoja mkononi.
27.
Sasa
Sawa, sisi tumemaliza hivi. Sports Gear leo hii ni kukumbusha promotion ya Rawi inaendelea. Michezo ya kasino inaweza kukutolea haria, inaweza kukutolea extra, inaweza kukupa pesa pia. Hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku kwenye michezo hii ya kasino. Endelea kucheza kwa kutumia shilingi 500 kwa spin moja kwenye mchezo wote ule wa kasino, basi utaweza kukupa hizi zawadi. Mimi napatikana Instagram katika I am Justa Julius Caroline.
ni Kelin_Mel.
Hilo jina la kwako kweli hilo.
Bwana jamani. Dokta.
Yaani watu hawafeki mpaka majina. Usiseme jina lako lile la Nyajumbu.
Ni swala ni nini? Si username.
Username wanaotumia
Swala ni nini kwa?
Okay, wapatikana official Mohamed_TZ, Dr.
Instagram.
Mo, mzee wa Cuba.
Sawa. Pia mtufuate Instagram ukiandika PMTV TZ, lakini endelea kujiunga na PMBet ukiandika kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Siku tutane tena hapa Jumatatu kwenye Sports.
Nikukumbusha Yusta, katika hangaika zako usikubali kuolewa na Muha, utateseka.
Mimi napenda wanawake mpaka na
Sawa.
Thank
wakataa.
Nimechukua hiyo.
you.
DM zinajaa.
Nimechukua hiyo.
DM zinajaa mpaka na wakataa. Oh.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.